Hao wa bandari ya Wete na kuhakikisha ujenzi huo unaanza mara moja ili kutimiza ndoto zao na dhana ya uchumi wa bluu.
Hilo la bandari ni mzuri sana kujengwa hapa kwa sababu ni sehemu mashuhuri ambapo watu shaizoea wenyewe. Tunachoomba tu bandari mwaiona hali kama ilivyo, lakini mheshimiwa ameona kuchelewa kuja kidogo. Kama ingekuja asubuhi ungeona zaidi, wewe mwenyewe ukasema hata kesho ianze kujengwa. Sasa kwa hiyo twaomba kwanza huo mradi wa hii bandari tufanyiwe haraka haraka ili tusogezewe eneo likunjuke ili tupate kuuza samaki kwa nafasi. Hilo ni la kwanza. La pili, kwenye uvuvi huu wa uchumi bluu twacheleweshewa mheshimiwa, twacheleweshewa, wasababisha watu kuvua uvuvi haramu ambao kwa haukubaliki. Na ukiangalia saa nyingine yahitajika kuwa wavue watoto wana watoto wazee, sasa kuwazuia kiukweli ni mtihani. Kwa hiyo twacheleweshewa, tufanyiwe kidogo haraka ili tufike chap chap, maana tushajipanga kiukweli.
Bwaheri, maarufu wangu Bwaheri hapa. Jina naitwa Ibrahim Yusuf Hamid. Bwana, kwa mazingira yetu si hapa, mimi nifanya kazi hapa pwani toka ni mdogo, niko hapa, napigwa nasukumwa, nafanya nini, napelekwa nyumbani, lakini sikubali, naja zangu hapa. Skuli nilikimbia fresh, nikaja zangu hapa mwenyewe napiga hivyo hivyo mwenyewe fresh. Naomba waheshimiwa, hii sehemu mtuongezee kidogo, kwa sababu wanapokuja wale wavuvi inkwele sogea huko, sogea hivi, sogea hivi, samaki tuliowekea huibiwa, tutapewa sasa lawama tunaotengeneza. Sasa lete ingelikuwa ili eneo ni pana kidogo, wala madalali wakakaa sehemu yao na sisi tukakaa sehemu yao, ili nafasi ikawa ni kubwa, na naamini pasingeharibika kitu. Kwa hiyo naomba waheshimiwa wenzangu, waheshimiwa, naomba waheshimiwa mtupigie kelele hili swala, tunataka eneo litanuke, madalali wakae pao na si watengezaji tukae petu, yani tusikirani.
Jina langu mimi naitwa Suleiman Juma Saidi na ni mdau wa hapa kwenye diko kama dalali wa baadhi ya vyombo vinavyotumia mafuta. Kwa hiyo kwanza, Mheshimiwa Waziri, pamoja na ujumbe wako, naomba karibu katika diko letu la Wete. Maoni yangu kwanza, nashukuru sana kuwasili. Naomba mtufikishie serikalini, serikali kuu, kwa sababu wewe nyinyi ni kama serikali, lakini serikali kuu tuna maoni yetu ambayo kuwa ni muhimu sana kulinganisha na wavuvi wetu kadhi wanaoipata. Sisi wavuvi wetu wanatumia bahari, tunaita bahari kuu, bahari ya nje. Pale wanapokuwa washatega mitego yao, kuna vyombo ambavyo kwa vinatoka nje, lakini vile pia tunaachia, lakini tuna meli zetu ambazo kuwa ziko hapa. Hii meli moja inaondoka usiku, na ikiondoka usiku milango ya saa 3 au 4, ina maana njiani tunakuwa tuna watu wetu ambao kuwa washatega ile mitego yenyewe. Sasa basi, wakati wa kupita ile mitego yenyewe tunakuwa tunaita vimwilimwili ambao kwa ni kama alama. Sasa hivi pamoja na alama zilizomo, lakini aidha sijui kuwa anakosea au vipi captain wa meli, lakini mara nyingi wanatuharibia mitego, na unapomharibia mvuvi mtego, kwa sababu wavuvi wetu ni maskini, kipande kimoja kile cha nyavu kina 750,000. Ina maana ukikikata kimoja au viwili umemuua kimaisha. Kwa hiyo naomba ufanye utaratibu, ile meli muipangie time ya kutoka, kwa sababu sisi wavuvi wetu wanatoka usiku kwa siku zote. Hii meli inayotoka Wete inayokwenda Tanga, ina maana hii inatuathiri kwa 100%. Yangu maoni ni haya. Kwa hiyo karibuni kwa ujumla.
Wilaya Wete na mwenyekiti kamati ya uvuvi shehia ya Selemu wanasema wananiita mwenye mpeku, mimi napekua kila jambo, kila pahala niko, ukija huku niko, ukija huku niko. Soko yetu na uchumi wetu tunaokwenda, tunaomba kwanza huo utanuzi utanuliwe leo kesho, lakini tuwe na cold room. Samaki wetu tuna mifumo ya samaki miwili hapa, lakini mfumo mmoja wavuvi wetu hatuuvui. Jua likifika saa 11, wavuvi watanipinga, bahari huwa inachemka sana samaki. Una uwezo wa wavuvi 12 mpaka saa 2 za usiku wakavua samaki. Kama tuna cold room hapa, samaki wakaekwa.
Halafu tuna mfumo wa uvuvi wa mchana. Mchana vile vile au wanaokwenda mkononi, samaki wote hawakamati usiku. Samaki ni kuanzia 12 mpaka saa 4 za usiku. Kweli si kweli wavuvi wa Jarife? Ha? Samaki anapiga 12 mpaka saa 4, wanambari wanampakia, anakuja hapa asubuhi. Yule tayari kashakuwa maiti. Ni hivyo Mwenyezi Mungu tu kwa sababu hajamuozesha. Lakini tukiwa na cold room, mtu akifika pale saa 6 anamhifadhi vizuri, tunapata soko lilo zuri. Hilo la kwanza. Lakini vile vile nasema kama anavyosema yule bwana, bandari tuitaka ije leo. Tukiingia kwenye bahari, mheshimiwa, sisi ni wavuvi ambao kuwa tunasema tuondokane na leo, twende tunakokwenda mbele kwa mbele. Lakini huko naona ili tufike lazima tuwe na vyombo vya uhakika na vyombo vya kisasa. Vyombo vya kisasa nyewe mliviangalia kama ni fiber boat. Wavuvi wetu wa Jarife na mkondo wetu jinsi ulivyo, hatukatai kutengenezewa fiber boat, lakini fiber boat yetu isiwe na msonobari ubao wake unaotengezewa ndani. Ubao wetu tutengeneze mti mtondoo ambao kuwa maki yake itakuwa ni zaidi ya nchi 4, kwa sababu bahari yetu ni kubwa na uwezo wa hicho chombo lazima kiwe kikubwa.
Idara ya Maendeleo ya Uvuvi Zanzibar Dr. Salim Sudi Hemedi amesema atahakikisha wanakamilisha miundombinu yote inayohitajika ili wavuvi wasipate hasara katika uvuvi wao.
Bali zaidi pia katika boti ambazo zitatoka, boti zote zitakuwa na maboksi ya kuwekea samaki pamoja na barafu. Kwa hiyo wavuvi watapewa vyombo ambavyo vina uwezo wa kubeba barafu na zitafanya waongeze muda wa kuvua, lakini wawe na uhakika samaki wao wakifika huku hawaharibiki. Kwa upande mwingine, limezungumza suala la leseni. Ni kweli ni changamoto, lakini serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar tayari imeshalifanyia kazi. Tulishakuwa na vikao na watu wa ZMA na mwenzangu Captain Shahidi alikuwepo, lakini vile vile na mfumo mzima wa leseni unaenda kubadilika, utakuwa mnalipa sehemu moja na kiwango ni kimoja tu.
Waziri wa Uchumi wa Bluu Mheshimiwa Suleiman Masoud Makame amesema tayari wizara imeshafanya upembuzi yakinifu na kilichobaki ni maandalizi ya mwisho ili kuanza ujenzi huo.
Kwa hiyo katika suala zima la bandari tumekubaliana kwamba hapa tunajenga bandari ya uvuvi ya kisasa.
Apewe kwanza.
Lakini jingine, eneo halitoshi. Na hata tulipofika tumeshuhudia kwamba eneo halitoshi, lakini pia miundombinu sio rafiki. Lazima tutengeneze miundombinu ambayo ni rafiki lakini ni afya
kwetu.
Kwa hiyo wakati wa ujenzi wa soko hili tutazingatia suala zima la mazingira, lakini suala zima la afya. Kwa hiyo tutaweka maeneo, tutatenga maeneo ya kuchakata kwa utaratibu ambao tunao, lakini tutatenga maeneo ya kuchakata kisasa zaidi, kama ambavyo mkurugenzi ameeleza wa ZAFICO kwamba lengo letu ni kuwatafutia soko wavuvi. Kwa hiyo tukifika tunatafuta soko, maana yake huyo samaki sasa hatauzwa Pemba wala hatauzwa Maguuni.
Maguuni
Inabidi sasa auzwe katika maeneo mengine.
auzwe juu,
Kwa hiyo suala hili tumelizingatia, na ujenzi utakapoanza utazingatia huduma zote, huduma za minada, huduma zile ambazo tumesema chumba cha barafu cha kuzalisha, lakini storage facility, chumba cha kuhifadhi wale watakaorudi saa 10 za usiku. Inabidi sasa hapa uweke mtu masaa 24.
Mjakamie
Sawa. Wavuvi wakirudi wanahifadhi samaki wao katika chumba cha barafu, lakini pia wanaohitaji kuondoka usiku waweze kupata huduma ya barafu kwenda zao baharini.
kwenda zao baharini.